Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zetu wafuatiliaji wa tarehe hii ya madhhabi ahli lhaqi wal istiqama, miongoni mwa waliokoka alikuwa ni Abu Bilal Mirdas ibn Hudairi at-Tamimi rahimahullahu ta'ala, ambaye yeye inahesabika kwamba ni imtidadi ya Ahlu Nahrawan, na sehemu kubwa waliofanyia haraka yao ilikuwa ni katika ardhi ya Basra. Hapo akaeneza lile neno lilokuwa la haki na kubainisha ule usawa uliokuwa katika Uislamu na yale yanayotakikana katika dini. Wakawa wengi wafuasi wake na wakakithiri wale ambao wanaikubali neno la haki, hata inasemwa ya kwamba walikuwa nyuma yake zaidi ya watu 1000 wote wakilikubali neno lake Abu Bilal Mirdas ibn Hudairi At-Tamimi ridwanullahi tabaraka wa taala alayhi. Na katika wale ambao walikuwa na waliingia katika chini ya kuwa ya Abu Bilal Mirdas ibn Hudairi alikuwa ni mwanachuoni mkubwa ambaye ni al-Imam Jabir bin Zaid al-Uzdi rahimahullahu taala, ambaye yeye anahesabika kuwa ni muasisi na muanzishaji wa haraka ambazo zitakuwa ni zenye manufaa zaidi katika kulielekeza neno hili la haki katika njia iliyokuwa ya sawa. Jabir bin Zaid ambaye kasoma kwa masahaba, kasoma kwa Bibi Aisha kama ilivyotanguliwa kusemwa, yeye aliondoka na muntalaka huu, alitoka nyumbani kwao katika nchi ya Oman ambapo alizaliwa mwaka wa 21, akaja katika mji wa Basra akajifundisha kutoka kwa masahaba, na wote hao wakamfahamisha na bila shaka wakamwambia neno lilokuwa la haki na yale yaliyokuwa ya sawa, na akaona kwamba njia anayopita Abu Bilal Mirdas ibn Hudairi Tamimi ndiyo njia ya sawa, akajiunga pamoja naye. Hata al-Imamu Abu Bilal ikawa akirejea kwa Jabir bin Zaidi al-Uzdi, na wakiwa pamoja na wakishauriana na wakipanga namna ya kuendeleza dawa hii ya haki iweze kuwafikia watu wote katika dunia. Na anaweza akauliza muulizaji kwamba vipi ilikuwa ni rahisi kwa Jabir bin Zaid al-Uzdi rahimahullahu ta'ala kuingia na kujiunga na dawa ya al-Imamu Abu Bilal Mirdas ibn Hudairi Tamimi. Hii inatokana na eneo walilotoka, yani Oman. Wao kutokana na fitna hizi zilizopita baina ya masahaba walikuwa mbali na walibaki na yale yale walotumwa walopelekewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoyapima yale waliopewa na Bwana Mtume na walipoyapima yale ambayo amekuja nayo al-Imamu Abu Bilal, bali wapowatazama matendo ya Ahlun Nahrawan wakaona haya ndio yanawafikiana na kitabu cha Allah mtukufu, na wakaona haya ndio yanawafikiana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaona haya ndio yanawafikiana na kitabu, yani Qur'ani tukufu. Basi wakawa wameikubali ile dawa ya Abu Bilal, wengi katika wao, hasa katika kabila ya Azdi kutoka Omani. Na hiyo ni kwa sababu ya kuwa wao waliona hii ndiyo haki kama alivyowaletea Mtume, hakuna tofauti wala mabadiliko kama yanavyoonekana katika dini ambayo ilikuwa ikisimamiwa na Banu Umayya. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira.